KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja kati ya story ambayo imezungumzwa sana kinoma noma wiki hii ni hii story ya matajiri bana wa Katoro, ambapo kwenye ile shughuli ya harusi ya Mona Lisa ambaye huyu ni mtoto wa tajiri wa GSM wa Katoro, ni moja kati ya harusi ambazo zimetrendi kinoma noma, ikapelekea mpaka baadhi ya wasanii ama watu maarufu tofauti tofauti kuanza pia kuwasema vibaya kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Tuliona mtu kama Doto Magari alikuja public na kuweza kuwazungumzia kwamba matajiri wa Katoro hawana fedha na magari yao yale ya shida shida. Aliongea maneno mengi kinoma, lakini pia Mwijaku naye alikuja akaanza kuwasema tofauti, akawasema vibaya kwamba hakuna matajiri kule Katoro, yale yote ambayo alikuwa anayafanya ni maigizo, lakini pia Mwijaku akaenda deep zaidi akasema kwamba matajiri wale wa Katoro ni hodari katika kutunza, lakini sehemu ambazo wanaishi nyumba zao ni nyumba za kawaida, wanaishi kwenye vibanda vibovu. Umeelewa vizuri? So kuka kuna battle hapo kati ya matajiri wa Mwanza kule Katoro, lakini pia na matajiri wa Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? So kuna kauli ambayo pia wakazungumza mainfluencer wa kule Mwanza wakasema kwamba Dar es Salaam hakuna matajiri, matajiri wapo Katoro bana, Wasukuma means kwamba wana mzigo wa kutosha. Ndio maana tukaona kina Doto Magari, wakina Mwijaku wakawa jaribu pia kuwazungumzia kiutofauti kwamba matajiri wa Katoro wamezingua big time. Sasa kuna ndugu yetu hapa namzungumzia Dr. Kumbuka, na yeye bana amekuja mapema kabisa leo hii asubuhi ya leo, na yeye ameweza kutangaza bana rasmi, lakini japokuwa yeye Kumbuka bana amekuja kiutofauti kidogo. Amesema kwamba sasa hivi nimeona kila mtu anamgombania tajiri yake bana. Sasa na mimi naombeni endeleeni kugombania hawa matajiri zenu, lakini naomba mtu yoyote asiende na asitie mguu kuenda kuomba tajiri yeyote ambaye anatokea kule Chunya. Kwa hiyo yeye amejigemea kile kipande cha Chunya kule, anasema ana matajiri zake. Sasa yeyote atakayeingia kwenye laini ya tajiri yake upande wa Chunya, yeyote yule lazima atamtupia jini. Hiyo ni kauli ya Kumbuka. Amesema kwamba yeyote atakayejichanganya kule Chunya kwa ajili ya kuweza kwenda kuchukua tajiri yake yeyote, lazima atamtupia jini, na kama sio jini atamroga, kama sio kumroga, yani atafanya chochote kile kibaya as long as tu ameingia kwenye laini yake ya fedha. So hebu angalia hii video hapa ya Dr. Kumbuka, alafu tena utuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tume.
Haya ndugu zangu, tangazo, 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 tangazo la mgambo, la mgambo likilia, huyo kuna jambo. Sasa hivi naona watu kila mtu mnagombania matajiri wa Katoro huko Geita. Jamani, natamka tena, chezeni mnapocheza, ila msije mkaingia kwenye matajiri zangu wa Chunya Makongorosi. Matajiri zangu wa Chunya, Chunya iacheni, Chunya ni yangu, Chunya ni ya kwangu. Matajiri zangu wa Chunya kina Kiando, nakwambieni kabisa, msiwaingilie huko, msiwaguse. Mkiwagusa tunalogana, tunalogana. Kina Achimwene ndo matajiri zangu hao, ndo matajiri zangu hao. Yaani msiisu kanda ya juu huko kusini, usiishike kabisa, naomba kabisa. Yaani watu gombanieni huko huko. Nitakupiga jini, nitakupiga jini la stroke, nitakupiga jini la stroke. Lakini huko huko Mwanza, huku juu msiguse kabisa. Nyanda za juu kusini, msiguse kabisa nyanda za juu kusini, msiguse. Yaani huku mna matajiri zangu Makongorosi, Chunya yote ile na matajiri zangu. Sitaki mshoboke huku, gombanieni huko huko kwa matajiri zenu wanavaa mipete kama vile wako kilingeni. Huku sitaki mtu huku. Nitakuja kumpiga mtu jini, nitakuloga, nitakuloga. Tangazo liwafikie.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.